Siasa ya kuharibu nchi, na tusipige siasa ya ukabila, na tusipige siasa ya kugonga mtu msumari, Mr. Speaker. Mr. Speaker, in this country there are serious business than impeaching a person from office. Na hii nchi iko na mashida mingi sana, mbali kutumia hizo pesa kushughulikia wananchi, unatumia kuwalaghai wabunge ili wapite motion fulani bungeni, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuimpeach Gachagua will not solve corruption. Kuimpeach Gachagua will not solve nepotism. Kuimpeach Gachagua will not control money laundering in this country, Mr. Speaker. Impeaching Gachagua from office will not make you rich, and particularly you MPs. Impeaching Gachagua from office will not make you be rich in any way, Mr. Speaker. So the only thing that we have to do in this country is to respect our leaders. Gachagua went through a democratic process and he was elected as the deputy president of the Republic of Kenya by the people, but not MPs. So, Mr. Speaker, it is very sad. Mr. Speaker, it is very sad. Mbunge, tumeshakuwa na vitu mingi zinafanyika hii Kenya na tujawahi ona the nature of public participation ambayo tunaweka nayo wananchi. Kwa mambo ya finance bill, why didn't you bring public participation at Bomas? Sasa mnatudanganya ati tukae Bomas tunafanya public participation ya kuimpeach Gachagua. Vitu mambo ya Adani ikifanyika, you MPs were there, what did you do? Mr. Speaker, I want to tell the MPs of this country. Mimi nasema hivi. Mimi nasema hivi, wacha nimalize, tulia, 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 order. Nalipa. Assembly. Respecting Gachagua will cost you nothing. Gachagua ni deputy president ambaye sisi wananchi tulimchagua. Ni sisi wananchi ambaye tunafaa kumtoa kwa kiti. Naomba wabunge msikuwe watu, don't be cheap leaders. Don't be cheap leaders. Respect the deputy president of this republic, Mr. Speaker. And that is none other than His Excellency Rigathi Gachagua. Mr. Speaker, vitu mingi zimefanyika hii nchi. Vitu mingi, Mr. Speaker, even in the previous regimes. We saw nasty things happening, but no leader was impeached. We left them and they worked up to the time their period ended and they were given time to come and ask for votes. Kama mtu amefanya kitu mbaya, ni wananchi wanamuona. Siwe nyinyi watu watatu mnajiweka kwa kona moja mbili tatu na tuko na shida mingi, badala mkae chini mtatue shida zetu, mnajifanya na mambo ya ukora ukora. Mr. Speaker, nataka kusema hivi, nataka kuongea na wabunge. Wabunge tunawaomba msimpeach Rigathi Gachagua kwa sababu zenyu za kibinafsi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, bado 200. Nilitoa 500. Nilitoa 500, wacha kulia. Mr. Speaker, namaliza nikisema hivi. Wabunge ambao wako hapa, hata ule mbunge ambaye alikuwa na control forum Bomas, yeye mwenyewe hajachukua hata time kuita public participation hata kwa constituency yake, but he can take his time to call a public participation kwa mambo ya Rigathi Gachagua. We have serious business that need public participation. We have issues of health. We have hata CDF yao vile wanatumia hatujui. Hatujui vile wanatumia CDF. Even themselves, they have opened their own companies constructing buildings in this constituency, but we've not called for public participation. So our bunge, Mr. Speaker, waheshimu Rigathi Gachagua na wakome. Gachagua ni Mkikuyu, mimi ni Mjaluo. Lakini Mr.
Time imeisha.
Speaker, Gachagua ni Mkikuyu, Mjaluo.
Malizia, malizia.
But for the sake of protecting leadership, for the sake of protecting our constitution, for the sake of protecting even other leaders, you never know what's going to happen tomorrow after impeaching Gachagua. And for the sake of protecting the integrity of this nation, Gachagua must be protected. You never know what will happen after impeaching Gachagua. Mnaweza furahia impeach Gachagua, impeach Gachagua. But the following day mtasema afadhali hiyo Gachagua angekuwa kwa ofisi.
Wewe, order, order, order.
So Mr. Speaker, mnaweza dhani muna punish Gachagua. Little will you know that you're also punishing yourself. So lazima to protect kiongozi wetu ambaye.
Gachagua, mimi sijalipwa, nyinyi labda umelipwa. Gachagua has to be protected. Gachagua has to be respected in any way possible. Thank you so much, Mr. Speaker.
Yes.